Haya basi, haya basi, haya dai, haya DJ, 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 DJ. Wanavoi hoye! Kabla tujaanza, nitamuomba ndugu yangu hapa aweze kutufungulia kwa maombi kwa imani ya Kiislamu. Naomba tunyamaze, tumpatie Mwenyezi Mungu heshima.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amen. Basi hapa tuko na viongozi. Umeona viongozi wetu? Haya, tunawakaribisha na kidole moja juu ya hewa, kidole moja juu ya hewa. Tukisema Kasongo unasema one term. Kasongo!
One term.
Kasongo!
One term.
Kasongo!
One term.
Asante sana Your Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, take us through.
Asanteni, asanteni. Voi hoye! Kama ingekuwa la ningeuliza mazindazi. Mmeshindaje Voi? Mmeamkaje? Tunasema kwa ndugu Waislamu kwanza, Eid Mubarak bado inaendelea, wengine walichinja jana. Kwa hivyo zote tunawapa heko ndugu zetu Waislamu. Na nyinyi watu wa Voi mko tayari? Wangapi tukisema harambee mnasema one time? Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Aende asiende? Tuna sababu, hatuna sababu? Sababu nyingi chungu nzima. Leo tumeamka Voi, na nyinyi ni wakarimu sana watu wa Voi. Nyinyi tumefurahia kabisa, ingawaje tuliingia usiku. Nadhani wengi mliona vile wenzenu kutoka Makueni County waliungana na sisi kusema one term. Na kwa hivyo mimi nikisema Wiper pia ni vizuri, sio? Nikisema Wiper utanipa komboa Kenya. Wiper! Wiper! Hebu fanya hii kwanza tuone Wiper. Wiper. Nikisema Mwashako sema komboa Kenya, sio Mwashako? Chome. Ai, watu wa Voi. Asanteni. Unaona leo tuko na ndugu wengine, safari ni kuelekea mpaka Mombasa. Leo tutaingia Mombasa, najua Mombasa sauti itakuwa kama hiyo. Wakenya wote wameamua, hawataki siasa ya uongo, hawataki kudanganywa kila kuchao, wanataka watoto wao wasome hadi vyuo vikuu, wanataka vijana wapate ajira, ama sivyo? Mambo hayo yote ndio serikali ya Ruto imeshindwa, na wanakuja kila mahali. Sasa wameanzisha mfumo mwingine wa kufanya harambee kupitia nyuma, hatu wanaita women empowerment. Lakini tuwashukuru jana wengine wakipelekewa shilingi 500 kina mama, mahali yeye anaita nyumbani, anapelekea wengine vitu vinono vinono, na wengine kupatiwa wataambiwa na ndugu Riggy G. Kwa hivyo leo ni furaha tele kwamba Wakenya wameamua ni lazima hii serikali iende nyumbani. Kwanza wao waliua watoto wetu wa Gen Z. Gen Z hoye! Vijana hoye! Hebu onyesheni Gen Z namna hii, namna hii, Gen Z, Gen Z, ili kuheshimu vijana wetu.
Hata chama cha Wiper tumepindua jina, tunaita Wiper Patriotic Front ili kuheshimu vijana Gen Z ambao waliuawa na serikali ya Ruto. Na tumetangaza tarehe 25 mwezi huu, siku ambayo wananchi wa Kenya wakiongozwa na vijana wetu walienda kupeleka memorandum kwa bunge, na wengi wenye bunge walienda chini ya mtaro. Wanaogopa vijana, ijapokuwa mjumbe wa Voi na mjumbe wa Mwatate wao walipokea barua ya vijana, wengine walijificha. Kwa hivyo nasema ati wa Wundanyi, mjumbe wa Wundanyi, thank you so much. Mwashako mwenyewe sio? Mwashako hoye! Mwashako hoye! Kwa hivyo watawasalimia. Ndiyo tumetangaza tarehe 25 itakuwa sikukuu Kenya nzima kusherekea ushindi wa vijana wa Kenya ambao wanasema hawataki watu viongozi wanawapa mamlaka alafu wanaenda kuwaonyesha vile wako matajiri na wao hawana chochote. Wao wanatafuta angalau kuweka chakula juu ya meza, na wengine wanaenda wananunua masaa milioni 2 na kusema mtadu what mtadu. Kwa hivyo wangapi nasema tuseme 25th of June itakuwa public holiday kwa heshima ya watoto wetu hawa. In fact, it is called Gen Z Revolution Day. Sema Gen Z Revolution Day. Wangapi hataenda kazi siku hiyo tarehe hiyo 25? Na tutakuwa na mpangilio, tujue vijana wenyewe wataongoza, watatueleza wanataka nini, kama ni maombi, kama ni nini, ni siku yao. Kwa wenyewe watuonyeshe watataka kufanya nini. Kwa hivyo msimamo ndio huo. Mnataka kumuona Riggy G? Mnataka kusikia Riggy G? Mnataka kusikia Eugene Wamalwa? Mnataka kusikia Cleophas Malala? Mnataka kusikia Linturi? Mnataka kusikia Saitoti yako hapa Tarome? Asanteni. Wapi ndugu? Thank you.
Haya, Voi oye! Voi oye! Hapa ndio Voi kwenyewe. Riggy G amefika, na mimi nimekuja kusikiza ground. Nimekuja kufanya nini? Watu ya Voi mnasemaje? Ati Voi mnasemaje? Ati Voi mnasemaje? Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Watu wa Voi tumefika hapa tukielekea Mombasa, tukitaka kuomba tusaidiane kumfukuza huyu Kasongo. Mwai Kibaki alituachia masomo ya bure. Huyu Kasongo amesema kila mzazi alipe, ndio tukue watu ya kumuomba yeye na kumpigia magoti. Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Huyu Kasongo ameharibu mambo ya matibabu, ameleta mnyama anaitwa SHA. SHA inafanya kazi ama haifanyi? SHA inafanya kazi ama haifanyi? Ndiyo matibabu iendelee vizuri, lazima Kasongo akuwe one term, si ndio? Hapa Taita Taveta amenyakua mashamba ya Wataita na ya Wataveta, kweli ama uongo? Na hii mashamba tukifukuza Kasongo irudie Wataita na Wataveta na wale wengine ambayo wanaishi hapa. Tumekubaliana mambo ya barabara, mambo ya maji yote yamesimamisha. Ngoja kidogo, Gen Z, Gen Z peace. Gen Z mpo? Huyu Kasongo aliua Gen Z ya kuua. Ni muuaji si muuaji? Nyinyi watu ya Taita Taveta mnaweza pigia kura mtu wako na damu ya Gen Z? Gen Z power! Gen Z power! Unajua huyu Kasongo alikuwa anakataza mimi kuja hapa Taita Taveta.
Anasema ati mimi ni mkabila. Mimi niulize, kama kuna mkabila Kenya ni huyu Kasongo. Katika parastatal 250, parastatal 92 amepatia jamii yake. Ni mkabila si mkabila? Kuna hii maneno amepanga ya empowerment, amepanga budget ya shilingi milioni 10 katika kila constituency Kenya, lakini pale kwake kwa watu ya jamii yake amepanga 150 million, na hii ni pesa ilikuwa ya capitation ya kulipia watoto shule. Hiyo pesa amechukua amepatia Mr. Yes Sir. Anamwambia kwa Wakenya wengine peleka milioni 10, lakini kwa jamii yake Rift Valley peleka 150 kwa kila constituency. Ni mkabila si mkabila? Ni mkabila si mkabila? Wewe William Ruto unatudanganya ati unaunganisha Kenya. Wewe mkishikana na Raila unasema ni kuunganisha Kenya. Mimi nikishikana na Kalonzo na Wamalwa unasema ni ukabila. Wewe umetubeba ufala siku mingi. Na huyu William Ruto hakushikana na Raila ndio aunganishe Kenya. Alishikana na Raila astabilize serikali yake kwa sababu ya kukimbizwa na Gen Z. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Gen Z mpo? Mumechukua vitambulisho? Mtakimbiza Kasongo? Kasongo akimbia asikimbie? Sasa huyu Kasongo amechukua serikali kama ni Inspector General of Police anaitwa Douglas Kanja. Chini yake ameweka mtu anaitwa Langat ya kabila yake. Huyo ndio anatumia kuendesha mambo ya polisi. Pale National Treasury ameweka John Mbadi, ameweka PS yake anaitwa Chris Kiptoo, ndio anaendesha hiyo Treasury. Pale Central Bank ameweka Kamau Thugge governor, deputy wake ameweka mtu yake anaitwa Susan Koech. Huyu William Ruto ndio mkabila mkubwa katika Jamhuri ya Kenya tangu wakati tulipigania uhuru. Mkabila asishindwe, asishindwe. Aende nyumbani asiende? Aende nyumbani asiende? Mimi nataka kuuliza nyinyi watu ya Taita Taveta, si mnajua mimi nimekuja hapa, nimetumwa na watu ya mlima kutafuta macousins wangu, makuzo, si ndio? Makuzo mko mko? Makuzo mko mko? Sisi na Wakamba, Wataita, Wataveta, Mijikenda, we are one family. Sisi ni macousins. Na mimi nataka kuambia hii watu ya Kasongo, niliona mkipiga kelele ati mimi nashikana na Kalonzo. Hata mambo ya familia mnataka kuingilia. Mtu akiongea na cousin yake iko makosa. Wewe William Ruto, keep off family matters. Wacha wewe, usiingilie familia. Wewe umeharibu Kenya, umeiba kila kitu, umepiganisha kila mtu. Sasa unataka kuingilia mambo ya familia. Macousins wakae pamoja, wasikae pamoja? Makuzo wakae pamoja, wasikae pamoja? Watembee pamoja, wasitembee? Hi cousins, hi cousins, hi cousins, hi makuzo, hi cousins. Nisalimie macousins wengine kule. And the journey of cousins, the family of people who are like-minded, who are born together, who have the same tradition. The time for the cousins to come together is now. Si ndio? Si ndio? Huyu Kasongo ametenganisha macousins. Huyu Raila ametenganisha macousins. Huyu Raila ametumia Kalonzo vibaya. Ametumia Kalonzo na nyinyi vibaya. Na huyu Ruto amenitumia vibaya na watu wetu. Wakati wa wale watu wametumiwa vibaya, waungane, wapigane na wale walitumia vibaya ni sasa. Si ndio? Si Raila alitumia Kalonzo vibaya? Si Ruto alinitumia vibaya? Si wameshikana? Sasa mimi na Kalonzo tumetumiwa vibaya, tukishikana tupigane nao, iko makosa? Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Watu ya Voi mtaamuka mapema kufukuza Kasongo. Mtaamuka saa ngapi? Ati? Ati? Hapana, hapana, watu ya Voi tutakosana na nyinyi.